Kwa takwimu zinazo katika michezo hii miwili ambayo inakwenda kucheza hapo baadaye, Da Young Africans dhidi ya Azam wana lambalamba kutoka pale Chamazi zinambeba Da Young Africans kwenda kushinda mchezo huu wa baadaye, kwani anagombania zaidi kuitafuta na kulitwaa lile kombe la VPL Vodacom Premier League, huku Azam naye akiwa na nafasi zaidi ya kuendelea kupambana kutafuta nafasi ya kwanza bila kusahau kombe la Premier League. Langu jina kamili naitwa Stuart Mohamed, nipo na wachambuzi wangu mahiri kabisa bwana, niko na Baraka Johannes ambaye taweza kukupa full package ya uchambuzi sahihi kabisa kuhusu kuelekea mchezo wa baadaye kati ya Azam dhidi ya Da Young Africans. Lakini pia nipo na bwana Adrian James ambao tutaweza kukupatia pia vitu mmoja vizuri sana. Rekodi za maana bado zinambeba Da Young Africans kwenda kushinda mchezo huu. Karibu katika Sports Corner ya UoI TV. UoI TV tunakwenda kukupatia kile ambacho unahitaji. Bwana Adrian James, bwana, mchezo wa baadaye saa 2 hivi dakika 15 Da Young Africans atakuwa akimkaribisha mwana rambaramba kutoka Chamazi, Azam Football Club.
Mm, mm, mm.
Bwana, mchezo huu unaonekana kuwa na mshike mshike kweli kweli, moja kati ya dabi nzuri kati ya Simba dhidi ya Da Young Africans. Mchezo huu kwanza nakwenda kuuzungumziaje?
Kwanza naweza nikasema ni mchezo ambao utatazamwa na watu wengi kwa sababu ni mchezo wenye pressure. Timu zote ambazo zinaenda kukutana hapo baadaye ni timu ambazo bado zipo kwenye mbio za ubingwa. Azam ipo nafasi ya tatu akiwa na pointi 51, wakati Yanga ana pointi 57. Kwa hiyo bado timu zote zinapambana kuhakikisha dhumuni lao ni kuchukua ubingwa. Azam msimu wao walipoanza walikuwa na kauli mbiu yao kwamba tuna jambo letu msimu huu, chini ya msemaji wao Zaka za Kazi. Lakini Yanga pia nao walikuwa na dhumuni hilo hilo la kuwa mabingwa. Kwa hiyo zinaenda kukutanisha timu mbili ambazo wana lengo moja la kuwa mabingwa msimu. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri wenye pressure kwa timu zote mbili kuhakikisha wanafanikisha, kwa kila timu inataka kufanikisha kuondoka na pointi tatu muhimu ambazo zitakuwa na msaada katika kuhakikisha wanasogea pale katika lengo lao. Na mchezo uliopita uliochezwa kule Chamazi, Yanga alishinda kwa goli 1-0, goli lilifungwa na Deus Kaseke. Kwa hiyo ni mchezo wa kisasi pia kwa upande wa Azam ataenda kucheza ili kulipiza kisasi katika kwa mchezo uliopita uliochezwa kule Chamazi. Kwa hiyo naweza kusema ni mchezo mzuri wenye pressure kwa timu zote mbili, kwa Yanga pamoja na Azam. Azam chini ya mwalimu wake George Lwandamina anakutana na waajiri wake wa zamani Young Africans. Kwa hiyo nafikiri mchezo utakuwa kimbinu zaidi kwa timu zote, mchezo utakuwa kwenye pressure. Yanga imemtangaza kocha wao mpya, japokuwa nasikia kuna taarifa kwamba hatakuwepo kwenye benchi la ufundi, japokuwa tunaona picha zinasambaa mtandaoni kwamba ashaanza kuifundisha timu hiyo, lakini kuna taarifa zinasemekana bado haijathibitishwa, inawezekana akawepo kwenye benchi siku ya leo.
Kuifundisha.
Kwa hiyo tunaweza tukamshuhudia mwalimu wa Yanga Mtunisia Nabri akiwa kwenye benchi la ufundi katika mchezo wake wa kwanza. Pia tunaweza tusimshuhudie, lakini sehemu ya maandalizi yake aliyoyafanya kwenye mchezo wa hii leo unaweza kutumika zaidi, kwa sababu yeye ndo tulimuona akiwa na timu mazoezini kwa ajili ya mchezo huu. Lakini Juma Mwambusi ambaye alikuwepo kama makamu kocha hakuwepo na amepewa majukumu mengine. Kwa hiyo tutaenda kushuhudia moja ya mchezo mzuri, walimu watatuofa open play, mchezo wa wazi kwa timu zote mbili. Sidhani kama kuna timu ambayo itakuwepo nyuma kusema inazuia zaidi ili kuheshimu timu nyingi. Kwa hiyo kila timu itafunguka kwa nafasi zake. Azam wa top scorer wao Prince Dube ambaye ana magoli 11 yupo pale anagombania kiatu cha dhahabu, anashindana na Ahmed Kagere ambaye amechukua kiatu hiko mara mbili mfululizo. Kwa hiyo Prince Dube katika mchezo wa kwanza pia kama tunakumbuka alipata majeraha dhidi ya Yanga, alipata majeraha ambayo alimweka nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri anarudi tena kwa kabili Young Africans ambayo ina safu ya ulinzi ambayo inaonekana imara chini ya hivi karibuni Shaib Ninja pamoja na Dickson Job, lakini Dickson Job anaweza asiwepo kutokana na majeraha aliyopata katika mchezo uliopita dhidi ya Gwambina. Kwa hiyo tutaenda kushuhudia vita ya mabeki wa Yanga dhidi ya Prince Dube ambaye anaonekana ni mwiba mkali, naweza kumuita clinical finisher mzuri pale anapoipata nafasi moja, nafasi mbili, hawezi kupoteza nafasi mbili tatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni mmaliziaji mzuri sana, naweza nikasema hivyo. Pia tutaenda kushuhudia vita katika eneo la katikati ya Salum Abubakar Shwaboy. Ni mchezaji ambaye ni mbishi kwanza Ukiangalia umbo lake, ukiangalia, lakini ni mtu ambaye mwenye nguvu, ataenda kupambana na kina Mukoko Tonombe, ataenda kupambana na kina Carlinhos ambaye hivi karibuni amekuwa na click kwenye mfumo wa mwalimu. Sijajua sasa mwalimu, nafikiri kwa hivi karibuni mwalimu Nabri kama atapewa nafasi ya kuchagua kikosi, nafikiri hatakuwa mbali sana na kocha aliyepita, kwa sababu bado naye kuna watu watakuwa na waangalia angalia. Nafikiri Carlinhos atapata nafasi katika kikosi. Kwa hiyo kutakuwa na vita katika eneo la katikati, kutakuwa na vita katika eneo la ulinzi dhidi ya mshambuliaji wa Azam. Kwa hiyo tutaenda kushuhudia mchezo wa kimbinu zaidi wa timu zote mbili, ambapo utatoa burudani kwa mashabiki, wapenzi wa soka na wadau. Kwa hiyo nafikiri ni mchezo ambao utatazamwa na watu wengi na itakuwa burudani kubwa. Kitu kingine nachoweza kuongezea, unajua michezo kama hii inaharibiwa sana na waamuzi ambao wanapewa dhamana ya kuchezesha michezo hiyo. Kwa hiyo kama waamuzi wetu ambao mara nyingi tunaweza kusema ni makosa ya binadamu, binadamu yote anafanya makosa, kama watakuwa makini sana, nafikiri utakuwa mchezo mzuri sana.
Bwana, nigeuke kwako Bwana Baraka Johannes.
Yes.
Da Young Africans wana kocha mpya ambaye ameweza kuingia hivi karibuni, Bwana Jinabli, Bwana Inabli.
Yes.
Lakini kwa upande wa Azam wana kocha Bwana Chicken ambaye yeye anaifahamu Da Young Africans. Unahisi kutokana na hivi kuna kwenda kusababisha mchezo huu kuwa mgumu kwa pande zote mbili?
Mchezo ni mgumu hususan ulipoongelea kuwa tunaenda kumtumia Mohamed upande wa Yanga. Kitu cha kwanza ambacho tunakijua katika football ni chemistry. Chemistry ni kitu cha muhimu sana, na chemistry always inaanzaga kuundwa katika eneo la kiungo. Kiungo wako washambuliaji pamoja na kiungo mkabaji ambao ni Mukoko Tonombe anailinda back four. Kwa hiyo anytime unakuja kumshambulia Dar es Salaam Young Africans unawapata wakiwa watano. Sasa tukiongelea katika chemistry tunamuona Carlinhos alikuwa ameshaanza kuswitch na mbinu za kocha mpya Juma Mwambusi, chemistry ambayo alikuwa ameitengeneza kwa Carlinhos, kina Yacouba Songne, unaona ilikuwa ni chemistry nzuri. Kina wachezaji mbalimbali walikuwa wameshaanza kuswitch na ile condition. Sasa tunakuja tunampata kocha mpya Mohamed, atatuonyesha nini leo? At the same time leo nimeangalia press conference ambayo amefanya Bahati Vivia ambaye ni kocha msaidizi wa Azam, akasema ya kuwa Dar es Salaam Young Africans haifanani na klabu yoyote hapa Tanzania, haifanani na Simba, haifanani hata na Dodoma Jiji ambao wametoka kusare nao katika mchezo wa 1-1. Kitu kingine ambacho Bahati Vivia amekuja kusema kuwa kinawaponza wao kama Azam ni consistency. Tunajua consistency ni kitu kizuri sana katika timu. Ile hali yenu ya ku maintain hali ya kushinda ama hali ya matokeo mazuri, at least mnanyakua pointi moja katika kila game, ni kitu ambacho kimewashinda sana Azam. Wametoka mchezo wa juzi wameshinda dhidi ya JKT bao 2-0, wakaja wakadraw na Dodoma Jiji. Ni kitu ambacho mtu hauwezi ukatarajia kwa timu kama Azam yenye pressure ya kutaka kuwin nafasi ya pili hata kubeba kombe. Sasa hivi tunajua nafasi ya kwanza na ya pili kwa kutumia kivuli cha Simba zote zinakuwa credible, zinakuwa ni nzuri sana, zinaweza zikaifanya timu yako ikaenda ikacheza AFCON Champions League. Sasa hapa unapoangalia leo chemistry ambayo Yanga hana, labda wakitumia ile formation ama wakitumia team tactics kwa kutumia kivuli cha Mwambusi, hata kama hatokuwa benchi, wakatumia benchi akawepo Mohamed. Kama tunavyojua always kama kocha hajaondoka kwa bifu wa mashari, unaweza ukapata benchi yuko mwingine, ila aliyetumika katika tactical setup pia ni mtu mwingine. Maana yake ambaye yupo anatumika katika vitu kama substitution na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama tutatumia Mwambusi, tactical zake za Mwambusi, watu walikuwa wameshaanza kuswitch kama tulivyoona game ya KMC ilikuwa ni ngumu kweli, ila baadaye watu wakaja wakaanza kuswitch. Yanga kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu anapata ushindi wa goal difference za 2. Yanga ambaye tunamjua sisi hata kutoka katika team pressure, ushindi wake ni wa goal difference ya 1, na anashinda 2-1 ama anashinda 1-0. Kitu kingine ni ya kuwa kocha wa leo, sitaki kujua kitatumika kivuli cha nani ama mbinu za nani, itakuwa ni ngumu sana katika kuchagua front 3 ya pale mbele ama nani aanze pale mbele kati ya Yacouba Songne pamoja na kati ya Ntibanzokiza pamoja na Michael Sarpong ambaye watu wengi wamekuwa wakimdharau na kumshusha hadhi, ila ameingia mechi ya mwisho dhidi ya mechi ambayo Dar es Salaam Young Africans wamecheza na Gwambina wakachomoka na ushindi wa bao 3-1. Assist ya mwisho ambayo Ogora amelifunga antibiotic, assist imetoka kwake Michael Sarpong, na ni assist ambayo amepokea tu mpira amepiga, yani Hakuna mambo ya dribbling wala nini, amepokea mpira kwa juu akampa Ntibazokiza. Kwa hiyo kocha leo, kocha Mohamed atakuwa na kitu cha kutuonyesha ya kuwa ni kocha gani, ni kocha mzoefu. Je, ana uwezo wa kwenda na team pressure ambayo ipo kwa sasa hivi? Yanga ana pressure kubwa sana sasa hivi. Unaangalia wachezaji pia wako kwenye pressure, wameshaambiwa kuna muda itafika baadhi ya wachezaji watakuwa dropped out kwenye kikosi. Pia unaambiwa at the same time kauli ya GSM bado inaendelea kurun kwenye akili za wachezaji na akili ya GSM yeye mwenyewe ya kuwa Yanga asipobeba kombe msimu huu wamlaumu yeye. Kwa hiyo hapa tunataka tumwangalie Mohamed ataswitch na ile team pressure na pressure ya wachezaji, munkari ya wachezaji wa Azam ilivyo ni nzuri sana. Ukiangalia kina Pasco, mabeki wa pembeni ambao ni wachanga bado, ila damu bado inachemka, matenki bado yana mafuta, ana uwezo kukimbia muda wote. Kina Dumayo, unamwangalia Gray Morris ambaye ni captain ambaye anaipa timu yake hamasa, morali ile. Kina Rianga ni watu wazuri mno. Tumemwangalia Prince Dube.
Nado.
Prince Dube hadi sasa hivi anashindana magoli na wachezaji wa Simba, wachezaji ambao wanacheza behind ya vivuli vizuri mno, ila yeye anashindana nao. Hii hapa sasa tunakuja kuona uwezo binafsi ambao pia unaweza ukawasaidia Azam. Kwa hiyo katika mechi ambayo itakwenda kucheza leo mida ya usiku itakuwa ni mechi kubwa yenye pressure sana, na pia tunategemea tuone tactics za makocha na chemistry ambayo Mohamed atajaribu kutuonyesha, japo ni kwa muda mfupi na ni ngumu sana kuswitch katika mechi hatari kama hii. Point difference ni 6 tu, ambapo hata kama Azam FC huenda anaona ikawa ni ngumu kwake katika kubeba kombe, anataka bado ana ile morali, ana ile chance ya kufight nafasi ya pili. Ukisha fight kwenye ile na nafasi ya pili inakuwa na advantage kwako na kwa team. Kwa hiyo tunataka leo tuone pressure kutoka pande zote mbili zitaswitchije. Pressure kutoka kwa kocha wa huku na kocha wa huku. Yep.
Historia inambeba Young Africans kushinda katika mchezo huu, kwani kwa matokeo ya nyuma Young Africans amekuwa mtu ambaye anafaidika sana kutana ambapo anakutana na klabu ya Azam, na leo hii kwamba tunamruhusu moja kwa moja Yanga atakwenda kuendeleza historia yake.
Mimi siamini sana kwenye historia. Unajua historia zilishatokea na hizo zilikuwa miaka ya nyuma. Unajua ukisema uifananishe Yanga hii na ile Yanga ya 2016 ile ya Donald Ngoma ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo siwezi kuamini sana kwenye historia.
Na
Kwa hiyo naweza nikasema ni current performance ya timu ndio inaweza ikaibeba timu kupata matokeo. Ukiangalia Azam, ukiangalia Yanga, ni timu mbili ambazo naweza nikasema uwezo wao haujatofautiana sana, kwa sababu ni timu ambazo zinakosa consistency tofauti na Simba, kwa sababu Azam anaweza akapata matokeo leo, kesho akapata ushindi, kesho akasuluhu. The same kwa Yanga ambaye naye anakuwa anapata ushindi finyu. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo naweza nikasema performance yao hapa tutakayoonyesha siku ya leo inaweza ikawa chachu au kupata ushindi, lakini sitaki kuamini kwamba historia itakuja kubeba kutawala katika mchezo wa leo. Sitaki kuamini hilo kwa sababu ukiangalia Yanga mchezo uliopita alikuwepo na alitoka kushinda magoli 3-1. Ilikuwa kitu ambacho kinaweza kikampa morali zaidi, kwa sababu anaona kuna kitu ambacho tayari kwenye timu kishaka fresh. Kwa hiyo hiyo kitu ya ushindi wa magoli 3-1 kwa Yanga inaweza ikawa chachu ya wao kufanya vizuri. Naweza nikasema momentum, ile momentum timu washaipata, lakini Azam walitoka kusuluhu dhidi ya Dodoma Jiji kwa magoli 2-2, alichomoa yeye dakika 93 kupitia Obrey Chirwa. Kwa hiyo na wana kitu cha kujiuliza nao, wana kitu cha kujiuliza. Uzuri wake wanaenda kucheza kwenye uwanja ambao utawaofa wao kucheza mpira ule wanaohitaji. Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri kama nilivyosema kwa awali, lakini kwenye swala la historia siamini sana. Hizo historia zipo, lakini siamini kama bado zina exist katika mpira wa hivi karibuni, kwa sababu ile current performance itakayoonyeshwa na timu husika ndio kitu ambacho kitawabeba wao katika kuhakikisha wanaondoka na ushindi. Mchezo uliopita Yanga alishinda kwa goli 1-0. Pia Azam anaonekana hana matokeo bora, lakini pia Azam kuna msimu ambao ni ukupo inaisumbua sana Yanga, wafunga funga sana Yanga katikati. Hizo ni tunazozungumzia historia. Walikuwa wanawafunga Yanga kutokana na current performance yao ilikuwa bora tofauti na Yanga. Yanga nao kuna kipindi walikuwa wanawafunga Azam kutokana na current performance yao, lakini wanakutana hii leo. Inategemea na performance watakayoonyesha katika mchezo wa leo. Timu ambayo itafanikiwa kudominate katika maeneo muhimu hususan katika eneo la katikati ndio timu ambayo inaweza kusema ina uhakika wa kuondoka na pointi tatu ambazo zitakuwa na msaada katika Kufanikisha lile lengo lao la kuwa mabingwa kwa msimu. Kwa hiyo sitaki kuamini kwenye hizo falsafa za historia. Historia zishapita. Historia is all about past. Kwa hiyo tuangalie current performance ya timu itafanyaje katika mchezo wa leo, wakitengeneza nafasi ambazo zitakuwa na faida kwao, kitu ambacho kitaweza kuwapa timu yoyote itakayotengeneza nafasi na kuzitumia, nafikiri itakuwa na faida kwa upande wao.
Nikukumbushe mtazamaji wa UoITV mambo ambayo yanakwenda kutazama katika mchezo huu kuwa ni mgumu. Kumbuka hii ni moja kati ya dabi kubwa ukiachana na dabi ya Simba na Yanga, moja ya kitu kigumu pia. Lakini kukumbushe kitu kingine tu kwamba George Chicken Man kufundisha klabu ya Da Young Africans, lakini kwa upande wa Da Young Africans wao wana kocha mpya Bwana Mohamed El Nabi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anakwenda kuifanya ligi mechi hii kuonekana kuwa na ugumu. Vitu vingine ambavyo anakwenda kufanya mechi hii kuwa na ugumu, Da Young Africans aliweza kushinda mchezo wa nyuma dhidi ya Gwambina kutoka pale Misungwi Mwanza, lakini Azam pia amekuwa na matokeo mazuri pasi ukiwatoa na matokeo ya mwisho baada ya kusare dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini pia yapo mengi magumu ambayo yapo katika mchezo huu ukiachana na ukubwa wa mechi yenyewe. Tugeukie kwako Baraka. Bwana Baraka, unahisi mchezo huu unakwenda kuwa mchezo gani? Kwamba wa kukamiana sana ama mchezo huu unakwenda kuwa wa kufunguka kwa timu zote mbili?
Mchezo jinsi unavyoenda kuwa nadhani is an open play. Ingekuwa ni ile Yanga ya zamani ambayo ilikuwa ni Yanga ya kuogopeka mno, nadhani Azam angeenda behind alete football discipline ili mradi aweze kudefense, akimwangalia Yanga anachezaje kisha amshambulie kwa kutumia counter attacks. Ila ukiangalia sasa hivi mifumo yao yote hawa wawili wanashambulia, japo kushambulia kwake sio kule kwa mara kwa mara anakuja kwenye goli lako anagonga hodi mara kwa mara anataka kumfungulie mlango. Namaanisha hawa wote bado hawana mchezo wa hawana mfumo wa kucheza high line defensive, hata uwezo wao wenyewe hauruhusu high line, sababu ukiangalia mabeki wao jinsi walivyo, kuanzia kina Bakari Nondo Mwamnyeto, Lamine Moro, hata kina Shaibu Ninja ni watu ambao dakika 0 anafanya makosa. Pia ukiwaangalia makipa pande zote mbili, japokuwa Mathias is back in form, alikuwa injury then akarudi katika game ya Dodoma Jiji, ila nao amekuja back in form, maana ameshacheza game moja, kwa sasa hivi tunamtegemea atakuwa vizuri. Sidhani kama ni game ya kuogopana, no one will sit behind, sababu wote wanatafuta kitu kimoja. Tungesema hapa kuna mmoja yuko nafasi fulani, hataki atoke katika hiyo nafasi, anataka adumu hapo, tungesema huyu mmoja ange defense. Mfano Dar es Salaam Young Africans angekuwa kileleni kwa pointi za kuridhisha, pointi ambazo hata Simba akishinda ama Azam akishinda hawezi kumfikia, ama atamfikia kwa pointi, atamfikia baada ya michezo mingi. Angeclick nyuma, akae, aangalie, au anashambulia kwa counter attack. Wote wanahitaji nafasi zaidi. Dar es Salaam Young Africans anahitaji aongeze pointi, akae kileleni zaidi. Simba akishamtangulia pointi 2 baada ya kushinda itabidi na yeye ajiclick ili mradi aweze kukaa juu zaidi. Pia Azam FC anazidiwa pointi 6. Unazidiwaje pointi 6 halafu anayekuzidi unaenda kucheza naye umekaa nyuma? Ni kitu ambacho hata Martin Vivia alivyokuwa anaongea akasema kuwa kwenye upande wa revenge, kama tukiongelea history inaonyesha kuwa revenging ya Azam FC iko vizuri mno. Amempiga JKT Tanzania bao 2-0. Mechi iliyopita ya mwisho dhidi ya JKT hawa walidraw 1-1. Baadaye wakabadilisha perception ya timu nzima, clicking ya wachezaji kwa mchezaji. Japo tunasema history is the king in football, inategemeana na ukoje kwa wakati huo. Na history kitu ambacho inaweza ikamsaidia mchezaji, ikaisaidia timu ni ya kuwa mtu au mchezaji anaambiwa ya kuwa kwenye mechi zilizopita wenzenu wamefanya kitu fulani, nyie mko hapa mnategemea mfanye nini dhidi ya hawa watu. Ni kwa mfano leo unampata mtoto, wote katika familia ya ukoo wote wameshaajiriwa. Huyo mtoto atatembea na ile history ya kuwa wenzangu wameajiriwa, I should work hard na mimi niajiriwe. Ndio history inavyokuja kusaidia. Mchezo wa leo unaenda kuwa mgumu mno. Kocha mpya. Yule kocha ishawahi kuifundisha Yanga, lakini hatuwezi kusema anaijua Yanga. Yanga imeswitch sana, imeenda tofauti mno. Amekuja Cedric Kaze, mpira wake ni tofauti. Mwambusi mpira wake ni tofauti. Wamekuja makocha wengi wameswitch. Kwa hiyo game ya leo kukamiana kutakuwepo. Na nadhani mchezo utaswitch vizuri baada ya mtu au mpinzani yoyote yule kati ya Yanga au Azam akipata goli dakika za mwanzoni, ndio tutaona sasa jinsi timu fulani inavyoenda kutafuta goli. Endapo itafika dakika ya 70 ama dakika ya 80 na wote wataanza kuwa waoga, maana unajua hizi dakika ni mbaya.
Azam ukimruhusu Yanga apate goli dakika 80 au dakika 70, ana uwezo wa kurudi nyuma akadefense na kweli mpira ukaishi hapo. Kwa hiyo ili tusione backline, mtu anakaa kwenye backline yake, na ili tusione mambo ya kukamiana, yani tuone football nzuri, open football ambayo watu watakuwa wana squeeze wide kama alivyosema Adrian Carino ni mchezaji ambaye ameclick na mbinu za Mwambusi, na leo huenda akiwepo tutaona wide football ambayo Yanga anaicheza. Anakop na ule mfumo ambao Simba sasa hivi anajaribu kuucheza, mabeki wake wa pembeni wana squeeze wide, na kama mwanzoni nilivyosema kina Pasco ni mabeki wadogo mno wa pembeni, matenki amejaa mafuta na uwezo wa kwenda akarudi at the same time akakaba. Pia tunatarajia tuone ile pressure ama ile morali ambao wachezaji wengine wataipata kutoka kwa view na kwa makapteni wao. Nikimkumbuka moja kati ya makapteni ambaye sasa hivi ni kocha wa Rangers, bwana Steven Gerrard. Steven Gerrard ni moja kati ya makapteni wazuri mno. Unaona anaweza wa kuipa timu morali, let's go forward, tumefungwa tunatafuta nini 2005 goli tatu zinasawazishwa kwa sababu yake yeye mwenyewe, mashabiki na kila mtu. Leo tunaenda kumuona Agrey Morris pamoja na Mukoko, watu ambao wako vizuri sana. Mukoko japokuwa unaweza ukasema ni Mkongo na wenzake anacheza nao huku ni Watanzania, ila bado naionaga kwenye kila mechi Yanga akifanya kitu fulani, kukiwa na makosa, kukiwa na game fight, anajitokeza mbele ya refa, anaitetea timu, anaambia wachezaji wenzake wakifungwa goli, twendeni, let's do this one. Ndio mpira ambao leo nauona. Sioni kama ni mpira wa mtu kukaa kwenye backline yake na kudefense. Hawaogopani hawa wote.
Bwana Aden, tumalizie kwa nini bashiri yako katika mchezo huu wa leo baadaye kati ya Yanga dhidi ya Azam?
Ubashiri wangu kwa upande wangu naweza nikasema tutegemee mchezo wa kimbinu. Tutegemee kwamba kwanza utakuwa mchezo mgumu. Siamini kwamba mechi ikianza moja kwa moja utaanza kushambuliana. Tutegemee kwamba timu zitaanza kusomana kwa dakika 10, 15 za kwanza. Baada hapo sasa kila timu itaanza kushambuliana kwa zamu. Kwa hiyo nategemea hiko kwa asilimia kubwa, na kama timu zitashambuliana kwa zamu, tutegemee magoli kufungwa.
Bwana, tumalizie kwako, matokeo yapi ambayo unakwenda kuyaweka katika mchezo wa leo?
Kwenye kuweka matokeo tukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, bado Yanga pamoja na Azam bado zinalingana ama zinashabiana. Ukiangalia Yanga wana wachezaji ambao wanaweza wakaamua matokeo wao wenyewe ikifika dakika za mwishoni endapo timu yao haijapata matokeo mazuri. Pia nidhamu katika mchezo ni kitu kizuri. Atakayekubali kumheshimu mwenzake, atakayepata goli na kuacha tamaa ya kuwa mechi ya leo nataka niondoke, kwa mfano nimempiga mtu Hamsa goli 5, hicho ni kitu ambacho kinaweza kikaikosti timu. Ukifunga goli la kwanza ukaona muda uliobaki ni mchache, ni vizuri kurudi nyuma na ku defense. Kutokana na historia pamoja na uwezo wa timu pamoja na uwezo wa makocha, makocha wote ni wazuri, tunaenda kushuhudia mchezo mgumu. Mpira ni mchezo wa makosa. Atakayetumia nafasi vizuri atafunga, atakayefanya makosa kwenye mpira pia atafungwa. Kwa hiyo mchezo wa leo ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu sana kutabiri matokeo.
Bwana, umeweza kusikia vyema na sahihi kabisa wachambuzi wangu, wao wakiweza kuchambua vizuri sana. Katika wakiendelea kuchambua bwana, waliweza kuzungumzia kuhusu historia is the king in football. Ameweza kuzungumza hapa bwana Baraka. Na mimi nakwambia tu wana Young Africans wanasubiri kile kilicho bora, wanasubiri kitu cha maana. Pila biliani la bwana Elnabi inakwenda kutokea, lakini pia jinsi gani wanakwenda kucheza dhidi ya George Londamina Chicken. Bwana, nikukute tukutane ndani ya UoI TV. Langu jina kamili naitwa Stuart Mohamed, nilikuwa hapa na Baraka Johannes, lakini Adrian James. Bwana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuendelea kupata vipindi safi na murua ndani ya UoI TV. UoI TV, Tulongekidigitali.